Kinasema huu mwaka ni mwaka wa kumiliki.
Amen.
Huu mwaka ni mwaka wa kumiliki.
Amen.
Hicho ndicho kichwa cha ujumbe katika tarehe hii 1 mwezi huu wa kwanza 2024.
Amen.
Jana Bwana alinipa neema ya kusimama katika ibada ya Jumapili ya hitimisho ya ile Jumapili ya mwisho ya mwaka katika siku 365 za mwaka. Usiku nilikuwa na jambo jingine muhimu lililohusu imani, kwamba huleta matokeo makubwa, husababisha matokeo makubwa katikati ya mtu anayeamini juu ya Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye imani ambayo inasababisha matokeo makubwa. Leo tarehe 1 nasema huu mwaka sasa, kama imani hiyo itakuwa imeumbika ndani yako, ni mwaka wa kumiliki.
Amen.
Kama imani hiyo itakuwa i hai ndani yako na itasimama pasipo mashaka, itasimama pasipo kuleta hofu na kuingiza wasiwasi wa aina yoyote, ni mwaka wa kumiliki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waibrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema, kwa maana yeye amwendeaye Mungu lazima amini ya kwamba yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa kama umejenga na utajenga imani thabiti kwa Mungu unayemwendea, unayemwomba, unayemtumikia, unayemrushia, unayempenda kwa moyo wako wote, ambaye umekubali kuishi naye na kushirikiana naye kwa mahusiano mazuri ya kuikataa dhambi na mambo yake yote na matawi yote ya dhambi na mashina yote ya dhambi, alafu ukakaa katika imani na msingi wa imani na maisha matakatifu, huu ni mwaka wa kumiliki. Haleluya.
Amen.
Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 1, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwa pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa, yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakuka. Mungu akamkumbuka Nuhu, na Nuhu alipoona amekumbukwa na Mungu hakunyamaza kimya. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu, akavumisha upepo, akavumisha upepo ili kuruhusu yale maji yatawanyike na yapungue na yakauke, yasiendelee tena kuwa juu ya nchi. Naamini Mungu wangu ambaye, kama unanielewa vizuri, kama unanisikiliza vizuri, ninaposema huu mwaka ni mwaka wa kumiliki, vipo vitu Mungu ambavyo kuanzia tarehe leo anakwenda kuleta upepo, kuvivumisha, kuvumisha upepo na kuviondosha na kuviondosha na kuvitenga mbali na wewe na kuvifukuzia mbali na wewe na kuviondolea mbali na wewe, ili ubaki kumiliki 2024. Haleluya, haleluya! Na ndio maana sasa tuingie na yale mambo ambayo yamekutesa 2023, alafu ukabaki umeyashikilia na unaingia nayo 2024. Sikiliza mwanangu, ruhusu neno.
La imani linaloweza likaleta matokeo makubwa lizaliwe ndani yako, alafu baada ya hapo uweze sasa kuwa mtu wa kumiliki vitu vyema vinavyotoka kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ruhusu mahusiano yako mazuri na Mungu matakatifu ili uweze kumiliki mambo makubwa. Wangapi wanapenda kumiliki mambo makubwa?
Ibo shakanza rabotash.
Mwambie jirani yako, Mungu sio Mungu wa madogo.
Yes. Mungu sio Mungu wa madogo.
Mungu sio Mungu wa mambo madogo.
Mungu sio Mungu wa mambo madogo.
Shika mkono, mwambie Mungu sio Mungu wa mambo madogo.
Mungu sio Mungu wa mambo madogo.
Ni Mungu wa mambo makubwa.
Mungu wa mambo
Ni Mungu wa mambo makubwa.
Mungu wa mambo.
Ni Mungu wa mambo makubwa yanayopita akili yangu, yanayopita akili yako, yanayopita ufahamu wangu, yanayopita ufahamu wako. Yeye ni Mungu wa mambo makubwa. Na ndio maana anamuuliza Yeremia, anasema, je, kuna jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Kuna jambo gani zito? Kuna jambo gani kubwa la kumshinda Mungu? Sikiliza, ukiamini Mungu anakwenda kuvumisha upepo. Mungu anakwenda kuleta upepo, tena upepo sio wa kawaida, ili kuyaondosha yale yaliyokusibu 2023, alafu anazaa mambo mapya kwako, yanazaliwa mambo mapya kwako, unaanza kumiliki mambo makubwa, unaanza kumiliki mambo mapya, unaanza kumiliki ushindi, unaanza kumiliki afya, unaanza kumiliki matokeo makubwa, unaanza kumiliki mali, unaanza kumiliki majumba, unaanza kumiliki magari, unaanza kumiliki ushindi, unaanza kumiliki uzima, unaanza kumiliki mambo ambayo yana matokeo makubwa. Huu mwaka ni mwaka wa kumiliki.
Amen.
Mimi siko hapa nikufurahishe, niko hapa nikulete karibu na Mungu na kwenye neno la Mungu, ili ukiliamini utaona matokeo makubwa. Haleluya! Ukiamini utaona matokeo yasiyo ya kawaida. Huu ni mwaka wa kumiliki.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi naanza sasa, naona naanza kumiliki, yaani tayari niko ndani ya kuanza kumiliki kuanzia tarehe hii moja. Niko ndani ya kuanza kumiliki mambo makubwa, mambo ya pekee, mambo yasiyo ya kawaida, mambo ambayo ni mazito kutoka kwa Bwana. Ninaona naanza kumiliki kuanzia leo.
Amen.
Sijajua ya kwako kama utaanza kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, lakini msingi ni leo.
Today. Yes.
Na msingi ndio kila kitu.
Yes.
Amina.
Amen.
Hili jengo limeshikamanishwa kwa nguvu zote, huzioni nyufa nyufa zimepasuka pasuka kwa sababu ya msingi ulio imara.
Yes.
Huo msingi ni imara mwanangu. Ndio maana watu tulipokuwa tunajenga, tunachimba kwenda chini mpaka unafika kwenye viuno humu. Achana na huu unaokwenda juu. Akasema hawa watu wanataka kujenga ghorofa. Na mimi nasema walitutabiria mambo mazuri.
Amen.
Maana hayo yanakwenda kuwa mbele ya safari.
Amen.
Hayo yanakwenda kutokea.
Amen.
Hayo yanakwenda kuwa ni miongoni mwa mambo ambayo tunaanza leo kuyamiliki mpaka hitimisho lake. Jamani, haleluya. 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 Msingi ni kitu cha muhimu. Na mimi nikushauri kwa neema niliyopewa na Mungu, usikusudie kuanza kesho kumiliki wala kesho kutwa. Huu ndio msingi.
Today.
Leo tarehe 1, leo tarehe mosi, leo tarehe 1, leo tarehe 1.
Amen. Yes.
Haleluya! Hakuna mbili pasipo na moja.
Yes.
Amen.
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 Hakuna shilingi mbili pasipo shilingi moja.
Mm.
Amen.
Amen.
Hakuna mabilioni pasipo shilingi moja. Hakuna matilioni pasipo shilingi moja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jenga msingi mzuri wa kuanza na moja, ili baada ya hapo uende mbili, ikupeleke mbili, ikupeleke tatu, ikupeleke nne, ikupeleke tano, na kuendelea katika kumiliki mambo makubwa.
Amen.
Mungu akamkumbuka Nuhu, akavumisha Haleluya.
Amen.
Upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Mesema hii siku ya leo ni siku ambayo nataka aanze Mungu pamoja na wewe kuvumisha upepo mkali ili kuyaondoa yale yote yaliyokufanya ufike mahala usimiliki mambo makubwa, usipige hatua, usiendelee mbele, uwe mtu wa kupiga makitaimu pale pale.
Amen.
Matokeo yake tena uishi kupiga makitaimu, unaanza kurudi nyuma hatua moja baada ya nyingine. Oh, hatuna maisha ya kuyatamani kurudi nyuma. Maisha yanatamaniwa kusonga mbele, maisha yanatamaniwa kuendelea mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ambaye anataka mafanikio ya kurudi nyuma namna hii, huyo akili yake haiko sawa sawa, ufahamu wake hauko sawa sawa. Sikiliza, mtu ambaye akili yake iko sawa sawa anatamani kwenda mbele, anatamani kupiga hatua katika maisha ya kiroho, anatamani apige hatua katika maisha ya kiuchumi, anatamani apige hatua katika maisha ya kiufahamu, anatamani apige hatua katika maisha ya kuwa na ndoto kubwa na maono makubwa, anatamani apige hatua, aende mbele, aende mbele, aende mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mtu mwenye akili na busara. Amen, amina. Na ndio maana hata darasani, hata watoto, yani wakati mwingine unaanza kukagua daftari zao. Hebu tuone mazingira yako yakoje. Baadaye unaanza kwenda kwenye mitihani yake. Kwa nini? Unataka kuangalia huyu mtoto anaenda mbele au anabaki pale pale au anarudi nyuma kitaaluma, kimasomo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wazazi wanafuatilia maendeleo ya watoto wao? Ndio, kama tutafanya vibaya hata tupa kumiliki mambo makubwa ya nini? Mungu atawapa kumiliki watu mambo makubwa wale ambao wanafanya vizuri, waliojenga mahusiano ya kiimani na ushirikiano naye vizuri, ushirikiano ambao unakuja kwa njia ya kuikataa dhambi na kuishi maisha matakatifu.